Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Na kuanza kueleza Tanganyika na Zanzibar zilipatikanaje. Wengi wanaweza kuwa hawafahamu kwamba nilipokuwa kijana mdogo nilikuwa na tatizo kubwa sana la kigugumizi, na hasa nikiongea nimekaa. Lakini namshukuru sana daktari mmoja kule Kilimatinde aliyenisaidia kujifunza kukabiliana na kigugumizi, na ndio maana wakati mwingine huongea kwa nguvu sana pumzi inapokatika. Kwa mkiona nina shida hiyo wakati nimekaa, mjue nilikuwa na tatizo hilo la kigugumizi. Lakini namshukuru sana Dr. Janet Craven kutoka Ireland, Belfast, aliyekuwa daktari Kilimatinde aliyenisaidia kukabiliana na kigugumizi. Kwa hiyo kikirudi wakati nimekaa, msidhani napoteza kumbukumbu, bali ninakabiliana nacho. Ni kweli kabisa, Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni matokeo ya muungano wa Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Na hiyo Tanganyika tunayoizungumza na Zanzibar tunayoizungumza ni matokeo ya ubeberu, yani imperialism, ilipokuja katika bara la Afrika kujaribu kupata makoloni. Na nchi ambayo ilichelewa kabisa kupata makoloni Ulaya ilikuwa ni Ujerumani. Nchi nyingine zilikuwa zimekuja zimekwisha tafuta maeneo, lakini Ujerumani ndio ilikuwa nchi ya mwisho kuja kutafuta makoloni katika bara la Afrika, na hasa kwa sababu yenyewe pia ilichelewa kuungana kuwa dola moja. Na ilipokuja tayari eneo hili Waingereza na Wareno walikuwa wamekwisha fika, lakini yenyewe ikapata eneo hili ambalo leo baadaye lilikuja kuitwa Deutsche Ostafrika, yani Ujerumani ya Afrika Mashariki, ambayo ilijumuisha pia nchi za leo za Rwanda na Burundi. Katika kutafuta hayo makoloni na kuwekeana mipaka, Waingereza na Wajerumani waliingia katika mkataba tarehe 1 Julai mwaka 1890 unaoitwa the Anglo-German Treaty, 1 July 1890, kueleza nini himaya ya Waingereza na nini himaya ya Wajerumani. Na wakati huo lengo lao kubwa halikuwa milima. Hawa wote walikuwa wanataka kukamata chanzo cha mto Nile, kwa sababu walikuwa kukamata chanzo cha mto Nile, maana yake umeikamata Sudan, umeikamata Misri, na hivyo umekamata bahari ya Mediterranean. Ilipotokea Waingereza
Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.